Yes, bwana hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kunako Nyundo Sports leo tunakusogezea taarifa ambayo design kama imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na ni baada tu ya mchezo kumalizika, mchezo wa derby kati ya Da Young African pamoja na Simba Sports Club. Kama ulivyokuwa ulitazama mchezo huo, baada ya mwisho wa mchezo kulikuwa kuna mbwembwe fulani hivi wachezaji wa Yanga walikuwa wanazifanya, ambazo mbwembwe hizo walikuwa wanaashiria kama vile wanachapa fulani hivi. So baada ya mechi kuisha, wachezaji wa Yanga walikuwa wamejipanga hivyo hivyo, walikuwa wanafanya design kama wanashangilia kama vile wanachapa fimbo. So watu wengi wakawa wanajiuliza maneno mengi, wasielewi nini maana ya kile ambacho walikuwa wamekifanya. Lakini siku ya leo bwana, ndo tafsiri kamili iliweza kupatikana baada ya msemaji wa Da Young African, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, kuweza kuposti tena klipu hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika maneno marefu, maneno mazito na maneno makali kweli kweli. Na baada ya kusoma maneno hayo, bila shaka utakuwa umeelewa kwamba yale maneno yalikuwa yanamaanisha nini, au ile video clip ambayo walikuwa wameifanya wachezaji wa Yanga walikuwa wanamaanisha nini. Na maneno ambayo Haji Sunday Manara alikuwa ameyaposti alikuwa anasomeka kwamba ni defender mzuri, anafanya marking nzuri na hodari kwenye tackling, lakini anacheza kishamba. Huwezi kumfanyia tackling mpinzani wako kisha ukageukia mashabiki kushangilia azifu umefunga goli. Au huwezi kudribble mpira bila sababu kisha ukaacha uwazi ule nyuma kama alivyofanya juzi, limradi asifiwe. Ilibaki kidogo tu tuwafunge kwa counter attack na ikabidi azuge kuumia, maana baada ya pale alianguka na akajifanya kwamba ameumia kwa sababu alishaunguza banda. Sasa wachezaji wetu juzi wakawa wanamdhihaki kwa kuchapa ili kumkomesha. Yeye alichapa kushangilia draw, wanaume wamechapa baada ya ushindi. Mwambeni huku kwetu tuna msemo ambao unasema kwamba beki hasifiwi. Hata kule Sauzi alishajiandaa kuchapa kabla ya kufunga penalty, matokeo yake akakosa na akawa anatetemeka. Wenzie walimpania sana, ndio maana wakamkomesha kwa kuchapa. Hiyo ni maalum kwake. Next time watacheza kwa adabu na wapinzani wake. Mkimaindi na posti tena Royal Tour. Bana, hayo ndo maneno ambayo Haji Sunday Manara aliweza kuyaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo alikuwa anamaanisha kitendo cha wachezaji wa Yanga kuchapa vile moja kwa moja walikuwa hapa wanamdhihaki beki kisiki ambaye ni Inonga Baka. Kama unafahamu kwamba Inonga Baka ndiye mtu ambaye alikuwa na ushangiliaji wa design ile ya kuchapa. Kwa hiyo baada ya wachezaji wa Yanga kushinda wakawa wanaashiria kuchapa, maana yake walikuwa walishajiandaa kwamba wanamdhihaki Inonga Baka kwamba hii ndio staili yake ya kuchapa, na yeye alizoea kwamba kuchapa tu kwenye draw. Sasa sisi tunachapa kwenye ushindi. Hiyo ndio Haji Manara ambayo aliweza kuiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, alikuwa anaashiria kama anafanya dhihaki kwa Inonga Baka. Bana, hayo ndo maneno ambayo Haji Manara aliweza kuandika. Kama ulishaweza kuiona video hiyo ambayo alikuwa ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kama bado hujaiona, nenda kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Haji Sunday Manara utaiona hiyo video. Mwisho wa siku nikukumbushe, kama umetazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.